Mfunge Azam, ubingwa lazima umfunge Yanga mara zote.
Sawa.
Si umeelewa? Sasa leo kilichotokea ni kwamba hata kama Yanga mechi inayofuata tutamfunga. Si umeelewa? Alafu na mechi zingine zote tukashinda. Hivi hivi tu Yanga bingwa.
Ah.
Hoja nielewa bwana, mimi ninachosikitika hapa.
Eh.
Ninachosikitika ni kwamba hivi, sisi tutegemea mechi ya leo tushinde. Hiyo mechi nyingine inayokuja kufuata tukimfunga Yanga, inawezekana tukaenda hata kwa magoli. Kwa sababu hata Yanga ubingwa mwaka jana amechukua kwa pointi moja tu.
Sawa.
Si umeelewa? Lakini kitendo cha kwanza leo tena kudondosha pointi, matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa yanazidi kufifia siku zinavyozidi kwenda. Tusiane zaidi kudanganyana sasa ile. Kwa sababu muda kama huu ni muda wa kujipanga, lakini unazidi kudondosha pointi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa Simba katika kipindi ambacho wajipange ni kipindi hiki. Umeona wenzetu jana Yanga. Yanga mechi ile na Pamba ni mechi ngumu, lakini wameirahisisha.
Eh?
Mechi ya Yanga na Pamba ni mechi ngumu, lakini jana wameirahisisha.
Uh-huh. Eh. Nyie mnakosa kurahisisha mechi.
Watu wa mipango sasa hao ndio watu wa mipango hao.
Eh. Mnakosa watu wa mipango Simba.
Exactly, ndio hii inatusababishia tunapofikia hivi. Dakika za mwisho tunadondosha pointi.
Mipango unayoizungumza wewe ni ipi? Eh.
Wachezaji hao nao waona mechi tatu za nyuma walikuwa moto kuliko unavyofikiria.
Hawa hawa.
Hawa unaona.
Eh.
Lakini leo ukimwangalia Base sio yule, Oura sio yule. Ni mambo gani yanaendelea ndani ya klabu ya Simba? Dakika hizi tunapoteza mechi kila wakati. Hii ndio kitu ambacho kinatuumiza wana Simba. Kwa nini tunapiga hatua mbele alafu baadaye tunarudi nyuma? Sasa kama tunarudi, hii ni sare ya pili mfululizo.
Mnarudi nyuma. Sawa.
Sasa kama sare ya pili mfululizo sio dalili nzuri za kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo mimi ninachoomba viongozi wa Simba wafanye juu chini, wajue kwamba shida iko wapi. Na Jumamosi mtaendesha maombi kuanzia saa 8 mpaka saa 12 ya kuombea klabu. Tutamwombea kwanza Mangungu, tutamwombea Mo, tutamwombea Jayrutty, tutaombea benchi nzima na Simba, tutamwombea na Christian Magoli.
Eh. Eh.
Ili kama kuna shida ndani ya Simba, hayo mambo yaishe, Simba iwe moja.
Eh. Kwenye hao watu uliowataja hapo unafikiri kuna shida? Eh.
Kwa sababu kuna maneno yameweza kujitokeza hapa katikati.
Yapi mchungaji?
Kuna hao wanasema oh, upande wa Jayrutty, hao wanasema upande wa Mo.
Eh.
Tunaona juzi kuna mchezaji pale kaambiwa kwamba huyu mchezaji sio wa Jayrutty, ni mchezaji ambao ni wa amesajiliwa na Mo. Sisi tunataka wachezaji wote wao wa klabu ya Simba, sio wachezaji wa mtu fulani.
Sawa.
Simba ile nguvu moja sasa hivi tunaiona tuioni. Mambo ya kuambiana mchezaji wa mtu fulani, uwanja unaenda kujengwa na mtu fulani, uwanja ambao unaenda kujengwa, unaenda kujengwa uwanja wa Simba Sports Club, sio uwanja wa mtu. Ndio vitu ambavyo mimi navipigia kelele. Tunahitaji umoja ndani ya Simba.
Aha.
Mpaka sasa hivi inaonekana kuna watu, kuna baadhi ya washabiki wa Simba wanataka kutugawa.
Aha. Ah.
Na madhara yake kama unayoona haya hapa. Washabiki wa Simba hawa wanasema hawa, hawa wanasema hivi. Hiyo swala tunataka kuliona. Na leo tutangaze rasmi kwamba mwekezaji ndani ya Simba ambaye anajulikana kisheria ni Mo Dewji.
Ah.
Si unaelewa mpaka hapo?
Aha.
Jayrutty kazi yake yeye ni kusambaza vifaa vya nini? Vifaa vya michezo. Lakini leo hii wanataka kuwagombanisha kwamba Jayrutty anataka kuonekana mwekezaji. Hapana, tufuate principle za klabu yetu. Hawa wanaotuletea maneno kutugawa. Wana Simba tusimame, tusigawanyike. Matokeo kama mechi za leo unavyoziona, inaonekana kwamba hatuna umoja wowote. Ndio haya mambo kama haya, ubingwa tunakosa. Hii itakuwa ni mara ya 5 mfululizo. Ile zana ya Yanga kusema watabeba back to back miaka 10.
Aha. Eh.
Dalili zinaonekana, kwa sababu inaonekana ni mwaka wa ngapi huu?
Mchungaji?
Huu ni mwaka wa 4, wa 5, wakichukua itakuwa mwaka wa 5.
Unaenda watano. Ah.
Na sasa hivi ikitokea Simba kashinda mechi zote, ubingwa wa bebi.
Eh?
Yaani Simba kashinda mechi zote, alafu Yanga kashinda mechi zake zote hizo baki.
Eh.
Simba ubingwa wa bebi. Na ikatokea Simba kamfunga Yanga. Alafu tena Simba kashinda zingine zote. Umeelewa? Simba tena abebe ubingwa.
Mbona kama mmeshakata tamaa?
Lazima tuangalie dalili zinaonekana mapema. Usifikirie mpaka dakika ya mwisho ukasema kwamba eti oh itakuwa vipi. Mwaka jana tuliona dalili zetu. Tulikuwa tunaendelea vizuri tukaanza kudondosha pointi. Kama leo unavyotuona hivi.
Aha.
Hizi pointi za thamani sana. Na ya juzi Azam ya thamani sana. Hizi zinasababisha usibebe ubingwa.
Mchungaji, wewe ukiangalia Simba kwenye hizi mechi mbili ambazo ametoa sare, unafikiri shida ipo wapi uwanjani?
Shida sio wachezaji.
Eh.
Si shida tunakosa, hakuna timu mbovu safari kama Yanga, lakini wana watu wa mipango.
Ah.
Mipango. Ligi haichezwi kwa kuangaliana, hata klabu bingwa haichezwi hivyo. Inachezwa kwa mipango.
Ah.
Ligi inachezwa kwa mipango, elewa hiyo kitu.
Ah.
Mipango hiyo wenyewe wanajua mipango inapangwaje.
Eh.
Mipango kama leo unaenda Mwanza. Si umeelewa?
Eh.
Watu wa Mwanza kule wanawakabidhi timu yao, wanachama kule kwamba timu yenu hii hapa.
Jueni mnachofanya kufanya.
Mje mnavyofanya. Si umeelewa?
Eh.
Ndio timu inakuwa rahisi kushinda. Lakini sasa hivi sisi kila mechi kwetu ni ngumu. Ni ipi mechi itakuwa nyepesi? Mechi zote ni ngumu za Simba. Na mechi zote za Simba ni finali. Angalia wenzetu jana. Jana unamwona Okello anapasia goli, anarudi tena, anapasia goli.
Goli. Eh.
Wala mabeki wahangaiki. Ndio utakuja kugundua hao ndio walicheza na Simba siku ile.
Kome.
Hii ndio Pamba TP Lindanda.
Eh.
Unaweza kugundua kwamba watu wa Yanga Afrika viongozi wao wako vizuri hasa katika kupanga mikakati ya dakika za mwisho za kubeba ubingwa.
Simba bado.
Sisi tunaluzi.
Eh?
Bado hujanielewa bwana.
Eh.
Simba sisi tunaluzi dakika za mwisho jinsi ya kwenda kuchukua ubingwa. Tunaanzaga vizuri, katikati tunaenda vizuri, tukifikia dakika za mwisho kwamba ubingwa tunaona ule pale. Ndio pale mbinu zinaisha, mbinu zinaisha na mipango inaisha. Umedondosha na Azam, leo umedondosha na TRA. Ina maana hata ukishinda hizo zingine zote ukamaliza, ubingwa unakuwa ni ngumu.
Unaungana na wale wanaosema Yanga bingwa.
Sasa kwa dalili hizi tusemeje? Kwa dalili hizi, kwa sababu Yanga tukiwa sawa katuacha pointi 5. Mechi sawa pointi 5. Sasa pointi 5 lini? Yanga atadondoshea wapi? Niambie. Yanga adondoshea wapi? Haya, sisi mechi na Yanga tunamfunga. Yanga tunamfunga labda goli 3. Haya, mmemfunga sasa. Mnaenda mpaka mwisho. Yanga anabeba ubingwa. Sasa bila kusema ukweli sisi hatuwezi kupona. Lazima tuseme ukweli ili tuweze kupona. Ukweli ndio huu naokuambia. Viongozi wa Simba inabidi wajipange. Bila hivyo kuchukua ubingwa itakuwa ni ndoto, itakuwa ni mara ya 5 mfululizo. Yeah.
Shukrani mchungaji.
Mimi hata kuendelea inakuwa ni ngumu kutokana na nini ujue? Dalili ninavyoziona zinanichosha mimi. Mimi leo nimechoka.
Umeishiwa power.
Power imeniishia kwa sababu leo nilikuwa nategemea leo kwamba ushindi nauona ule pale.
Power imeisha.
Mechi na TRA tumekosa kweli kupata pointi 3 kweli. Wachezaji wanaonekana wamechoka. Inaonekana hakuna hata mipango ya kuanza kupata ushindi. Na hii kitu nikiisema watu wanasema oh, mchungaji tabia yake anasema Simba vibaya. Lazima niseme tunapokosea, na tukifanya vizuri lazima niseme tunafanya vizuri. Mimi siwezi nikaendelea kupamba kitu ambacho kinaweza kutuumiza. Hii ndio dawa ambayo inabidi tuifanye. Tuhakikishe mechi hata hizi zingine zilizobaki tuzicheze, tujue jinsi ya kuzicheza na uweze kupata ushindi tuweze kuchukua ubingwa. Lakini zaidi ya hapo tunawapa lupo Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Na hii ni dalili mbaya sana kwa klabu ya Simba, hasa kwa wanachama wa Simba pamoja na watu wanaoipenda Simba Sports Club.
Ally Kamwe amesema kwamba leo hata mkikutana kwenye mechi yenu ya dabi, hata kama refa akiamua kusimama Ahmed Ally bado amchomoki kwa sababu tayari wamejipata na hakuna kumzuia kuchukua ubingwa.
Bado mimi narudia maneno yangu yale yale kwamba hivi kuna vitu unaviona mtu anaweza akazungumza akachukua masiara, lakini mwisho wa siku kuna vitu vinakukosti. Kama jana kazungumza akasemeje, hii mechi ya leo kama ulicheza kwetu na hii tunaicheza kwenu. Sasa wamefanikiwa sasa kama ndio hivyo. Ina maana wamecheza wamepata sare. Sasa wewe utakataa kitu gani? Inabidi vitu vingine ukubali tu. Ukiambia kwa nini imekuwa hivi, inabidi ukubali kwamba hali halisi ndio hiyo. Kwa hiyo sisi hali imekuwa ni mbaya, ni Mungu tu tuendelee kumuomba. Kama Jumamosi tutaenda kuiombea klabu yetu na pamoja na viongozi wetu wa Simba.
Asante mchungaji.
Mungu aibariki Simba, Mungu awabariki wanachama wa Simba Sports Club. Amen.